Mwenye afya njema kama mnavyoona. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania tupende vya kwetu. Kwa maana namaanisha nini? Namaanisha kwamba huyu ni kiongozi mkubwa kabisa serikalini. Tulizoea miaka ya nyuma tungesikia kaenda kutibiwa India, kaenda kutibiwa Uingereza, lakini katibiwa hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo iko hapa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, na wote mnashuhudia ni mwenye afya njema. Kwa hiyo nawaasa Watanzania tupende vya kwetu, tuweze kuvitumia. Serikali imewekeza kwa hali ya juu, tunaona kuanzia kwenye zahanati, level ya zahanati kule, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, hospitali za mikoa na za rufaa kama hizi na za kitaifa, zote zimeboreshwa miundombinu, vifaa tiba na watumishi. Huyu mheshimiwa hapa ametibiwa na Watanzania, hakuna daktari yoyote kutoka nje ya nchi ambaye amemgusa, ni Watanzania wenyewe ndio wamemtibu, na leo tunamuona ana afya njema. Kwa hiyo naendelea kuwaasa tupende vya kwetu na tuvisamini. Hii ni hospitali ambaye imewekwa hapa na serikali, ni uwekezaji mkubwa wa serikali, kwa hiyo lazima tuzitumie. Kama tutabaini mapungufu yoyote, basi tujulishane, tuboreshe, ni vya kwetu, si vya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana, yalisemwa ya kusemwa, leo mnaona wenyewe wenyewe. Ametembea mwenyewe kutoka kwa dina, naondoka sasa anaelekea nyumbani mwenye afya njema. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Watanzania ambao mmekuwa mkimwombea, kwa sababu na sisi tunafanya kazi kwa mikono yetu, lakini kupitia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututia moyo wa Tanzania kupitia vyombo vya habari kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na tupendane. Tuache mambo ya kuzungumza kwenye mitandao, mambo ambayo sio ya ukweli, sio ya hatuna uhakika nayo na kuvunjana moyo kusipokuwa na thamani. Tuungane, tupendane na mwisho wa siku tuvuke. Tunapopata janga lolote tunavuka kwa pamoja, ili kusudi pia tumuencourage rais wetu, anafanya kazi kubwa. Tukizungumza maneno ambayo hana msingi kidogo na yeye tunampa wakati mgumu bila sababu ya msingi. Acha aendelee kutupambania, ametupambania sana. Nchi alikoitoa na alikofikia sasa hivi, kwa kweli tumefikia hatua kubwa sana. Kwa mimi niwashukuru tena tena Watanzania kwa upendo wao, kwa sala zao, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuziwezesha hizi taasisi kuweza kutoa huduma za juu, ubingwa wa hali ya juu kama tunavyoona. Tuna madaktari mabingwa hapa, Dr. Gyunda amekuwa bega kwa bega akimtibu mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Waziri, na hadi leo anaruhusiwa, anaondoka, anaenda nyumbani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Waziri aweze kuzungumza na wananchi ili kusudi waweze kumsikia wao wenyewe, waweze kumuona wao wenyewe. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu.
Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa. Kabla hujaendelea, niombe nitambue uwepo wa manesi kule, wauguzi. Nimeona Mheshimiwa Waziri hapa akipiga makofi kwa sababu amefanya kazi kubwa, wako kule nyuma. Tunawashukuruni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Basi protokali iendelee. Mheshimiwa, umekaribisha. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana. Napata wakati mgumu kidogo kwa sababu sasa hospitali hii imekuwa ni kwa ndugu zangu. Kwa hiyo kwanza, Dr. Chandika, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, Dr. Anthony Gyunda ambaye ndiye alikuwa anaongoza timu ya madaktari waliokuwa wananitibu, wako wengi, wako wengi. Manesi wako hapa, rafiki zangu, wako wahudumu wengi tu, na ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuja leo tarehe 23 mwezi wa pili 2021. Nimekaa hapa nikihudumiwa Hapa peke yake leo ni siku ya 14 na nilikuja na mtungi kabisa wa oksijeni. Sasa mnaniona leo ni siku ya tatu sijawahi kugusa mtungi wa oksijeni. Kwa hiyo kwa kweli nataka niwaambie Watanzania, afya yangu imeimarika vizuri kabisa kabisa, na hatimaye jopo letu la madaktari wameona kabisa nina afya njema, nina uwezo wa kuanza kurudi kuendelea na shughuli za kuitumikia taifa letu. Na niwaambie tu kwamba msihofu na sauti yangu kidogo. Baadhi ya kazi nimeanza hapa hapa. Wale rafiki zangu wanaochungulia NMB leo, nina hakika wameshaona kitu. Kwa hiyo kwa kweli ya kwangu ni shukrani. Na kwanza, shukrani ya kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliyetuumba sisi wote amenitendea makubwa. Yaani kutoka nilipokuwa siku 14 nilizokuwa madaktari wananihudumia nyumbani, mpaka baadaye wakaona wanihamishie hapa. Acheni Mungu aitwe Mungu. Tuendelee kumtukuza, tuendelee kumuomba. Yeye ndiyo mweza wa yote. Namshukuru sana Mungu kwa huruma yake. Najua na amenipa nafasi ya kuendelea kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Lakini la pili, kwa nafasi ya pekee sana, napenda kumshukuru sana rais wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na familia yake. Nitasema tu ukweli, hakuna siku ambayo Mheshimiwa Rais hakunipigia simu, si mara moja, si mara mbili. Ametukua anatuma wasaidizi wake, waziri wa afya, madaktari wake, yeye mwenyewe, timu nzima, katibu mkuu wa wizara, viongozi wote wa hospitali hii kufuatilia siku kwa siku maendeleo yangu na kunitia moyo. Familia yake wamekuwa naomba kwa ajili ya afya yangu. Sina maneno ya kuwashukuru kwa kweli hata kidogo. Lakini nawashukuru sana pia viongozi wengine wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jaji Mkuu, wote, Mheshimiwa Spika, wamehangaika sana kufuatilia mwenendo wa afya yangu. Ni upendo wa ajabu sana. Lakini pia Watanzania wote, mara moja moja nilikuwa napekua mitandao, ni upendo wa ajabu. Viongozi wa dini zote wamehangaika kuniombea, mitandao ya waombaji, watu wote wenye mapenzi mema. Kwa kweli nimeonja upendo mkubwa sana wa wananchi wa Tanzania, na sijawasahau wananchi wenzangu wa Buhigwe. Najua walifadhaishwa sana na hii mitandao. Wakae na amani, wakae na amani. Mbunge wao nipo, na muda si mrefu takwenda kuwatembelea. Lakini pia nataka kwa namna ya pekee kuishukuru familia yangu, mke wangu Mbonimpaye, watoto, wadogo zangu, wajukuu zangu. Kimoja Dr. Catherine Simuoni yuko na mume wake Dr. Saria, kwa mjukuu wangu mwingine, wameacha kazi zao kuja kuniuguza.
muda wote kumsaidia mke wangu, na washukuru moyoni. Lakini nataka sasa kutoa shukurani maalum. Dr. Chandika, kwa kweli, kwa kweli kutoka moyoni, asanteni sana. Madaktari, manesi, wataalamu wa viungo, sijui ndio wanaitwa hivyo, physiotherapists, mpaka wahudumu, yaani kila mtu wamefanya kazi usiku, mchana, kwa tabasamu, kwa upendo wa ajabu. Yaani huduma mimi niliyopata hapa, management ya hospitali yetu, huduma hizi ndugu zangu wa Tanzania ni huduma bora sana sana. Madaktari hawa mnawaona ni vijana, sijui nitumie neno gani, excellent professional service. Hii mimi kwa kweli nitasema ukweli, mkiniambia sijui wapi, sisi dharau hospitali nyingine, hapana. Za kwetu za serikali zimeboreka, ni nzuri sana, huduma ni nzuri, wanafanya kazi ya Mungu mwenyewe hawa watu. Lakini zaidi kuwasaidia Watanzania wanyonge. Unapoumwa basi huna tumaini lingine ni hawa. Sijui nisemeje. Kwa kweli uzalendo wenu unastahili kuigwa, unastahili kuenziwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Kama nilivyosema, kulikuwa na vishawishi, hamia Dar es Salaam, hamia huku. Nilisema hapana, hakuna nilichokosa hapa kabisa kabisa. Hospitali hii nzuri sana, vifaa ni vya kisasa kabisa. Kama nilivyosema, hawa ni madaktari kweli kweli, wameiva. And I'm proud kutibiwa na madaktari vijana wa Kitanzania kama hao. Sababu ya kukimbilia kimbilia Ulaya, hata pamoja na hali ya sasa, haipo. Sisi tuelekeze nguvu kuboresha hospitali zetu hapa ndani. Nasema kweli, katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kupitia uteuzi wa rais wetu, ninajisikia vizuri kwamba wakati wangu kama waziri wa fedha tumeweza kuelekeza fedha nyingi zaidi kuboresha huduma za afya, kuanzia ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati, dawa, kusomesha madaktari na kadhalika na kadhalika. Nasikia furaha, na mimi nawaambieni kabisa, kwa nafasi hii nitaendelea kwa nguvu zaidi kumshauri Mheshimiwa Rais tuelekeze nguvu zaidi na zaidi kwenye sekta hii ambayo inagusa sana wanyonge wa Tanzania. Lazima tuboreshe zaidi bajeti yenyewe ya wizara, lazima tuangalie mahitaji muhimu ya hospitali kama hii, makao makuu ya nchi yetu, na hospitali nyingine hapa Dodoma. Lazima tuangalie maslahi na mahitaji ya msingi ya wataalamu wetu hawa wazalendo, muhimu sana. Manesi, madaktari wote lazima tuyaangalie upya. Kuugua kwangu hapa, kuugulia hapa ni fursa, imenipa pia upeo katika nafasi yangu ya ushauri, ya kushauri namna ambavyo tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Kabla sijafika mwisho, napenda nitumie nafasi hii nataka kutumia nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika siku hizi wiki mbili ambazo nimekuwa hapa Benjamin Mkapa na wiki mbili ambazo nilikuwa nyumbani. Ningefurahi ningeshiriki, lakini sikuweza. Marehemu Mheshimiwa Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kaka yangu marehemu Mheshimiwa Balozi Mhandisi Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, na jana nimempoteza mwalimu wangu wa pekee Profesa Benno Ndulu, lakini pia nilipoteza mdogo wangu Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye alikuwa mbunge wa Kibondo. Basi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele, na hasa kwa kutambua kazi njema ambazo walifanya za kizalendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Toa sana pole kwa familia kwa kuondokewa na hawa wapendwa wao. Basi nitakapopata nafasi nitaona namna ya kushiriki hapo baadaye. Mwisho kabisa nirudie tena kusema ninarudi kazini. Nimewaambia kazi ndogo ndogo nimeshaanza za kulitumikia taifa letu, na niwaombe tu Watanzania, moja, tuendelee kumwomba Mungu, kila mtu kwa dini yake. Rehema za Mwenyezi Mungu hazina mipaka. Kwa hiyo hili nawasihi na mimi kwa sauti yangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, atatuvusha. Amenivusha mimi, na mimi naamini kabisa kwamba wagonjwa wenzangu ninaoacha hapa, Mwenyezi Mungu atawapa ahueni, watatembea kwa afya kama mimi ninavyotoka hapa leo. La kwanza. Lakini la pili, niwaombe, magonjwa yako mengi, sio mara ya kwanza na bana na kifua toka utoto wangu. Magonjwa yako mengi. Mdogo wangu hata Shasta amefariki kwa ajali. Magonjwa ya vifo ni vingi sana. Kwa hiyo tutakufa anyway, lakini tuondokane na hii hofu. Ukishakuwa unasema mimi basi, mimi basi, basi kweli itakuwa. Tujitahidi sana Watanzania, tuondokane na hii hofu iliyotanda, na Mungu yuko pamoja nasi. Na mwisho kabisa, Wizara ya Afya imekuwa inatoa maelekezo namna ya kujikinga, namna ya kujifukiza. Tufanye hivi vitu vinasaidia, lakini tuenzi sana utaalamu wa ndugu zetu hawa ambao, man, God bless you from my heart. Asanteni sana Watanzania. Nilidhani niseme haya Ili mjue kibarua wenu wa kwenda kusimamia mapato na matumizi ya serikali, wa kwenda kusimamia utafutaji wa mikopo na misaada na kulinda nidhamu ya matumizi ya serikali, amerudi kazini. God bless you. Asanteni sana Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote watakaoweza kusikia niliyoyasema. Asanteni.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isdor Mpango Mbunge, naamini Watanzania wamepata fursa ya kusikia maneno yako mazito, maneno ya busara, maneno ya ushauri. Umekuwa kiongozi imara na umejitokeza mbele ya watu kwa maana Watanzania ambao wanakusikiliza, kuwaeleza juu ya hali yako ilivyokuwa na mpaka sasa Mungu alivyokutendea miujiza hii. Ni jambo la msingi sana. Tunajua rehema zake zitaendelea kuwa pamoja na wewe, pamoja na wagonjwa ambao umewaacha hapa, kama ulivyowaombea msamaha. Biblia inasema tuombeane sisi kwa sisi, kwa umewaombea na wao, tunaamini wagonjwa wote walioko hapa Mkapa na maeneo mengine watapata nafuu. Kwa hiyo ni kushukuru kwa ajili ya courage hii ambayo umeionyesha na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameendelea kukuimarisha. Kweli afya yako imeimarika na sauti kadri ulivyozidi kuongea basi ilikuwa kama tiba, sauti yako imekuwa imara kabisa. Niwashukuru wanahabari na hatuna la ziada kutoka hapa Benjamin Mkapa. Kwa niaba ya viongozi tunakushukuru sana daktari, asante sana na jopo lako, asante sana. Wauguzi tunawashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Thank you my brother. Doctor. Asante. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC, alikuwa ni Dr. Philip Isdor Mpango, waziri wa fedha na mipango, pamoja na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika, na daktari ambaye alikuwa anamuuguza kwa karibu sana ama kumchunguza kwa karibu Dr. Philip Mpango, akielezea hali yake ya afya baada ya kipindi alichokipitia kwa kama mwezi mmoja hivi kama alivyotaja yeye. Lakini vile vile ametumia nafasi hiyo kuwakumbuka wale ambao wametangulia mbele ya haki kwa kipindi ambacho yeye alikuwa akiugua. Basi hatuna la ziada kutoka hapa kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa. Mimi ni Asher Thomas, hadi wakati mwingine, amani endelee kuwa nawe.